Wenyeviti wa serikali za mitaa ndo wasaidizi wangu wakuu kwenye ngazi za jamii. Kwa hiyo hawa ndo wamekuwa watekelezaji. Ninachokiamini mimi kwamba ndo wamekuwa watekelezaji wa miradi yote inayoonekana Nyanguku. Sasa leo wanaenda kumaliza muda wao. Tunafanyaje sasa? Hawa wenyeviti wasiwe kama makarai kwamba tayari karai lilibeba zege, nyumba imeshasakafiwa, wanatakiwa waingie watu wengine, karai linatupwa nje. Sasa nilichokifanya mimi huku ni kuosha yale makoleo na yale makarai yaliyokuwa yanabeba zege na kuchanganya kokoto. Tumewaita ili tuje tufurahi nao, tumewapa mkono wa kwaheri wakajipange upya, bado tunawahitaji sana. Lakini tujitathmini tulikotoka. Tujue tulikotoka, tuko wapi na tunaelekea wapi. Ukilitambua hilo kiongozi, huwezi ukasumbuka. Haya madaraka tunayapata kutoka kwa wananchi, na wananchi ndio hawa. Maana yake tukibeba sifa, tukabeba sifa, tukabeba sifa, tusiwakumbuke waliotufikisha hapa, katu tunapotea. Na mimi nasema uwe ni mfano wa kuigwa. Inawezekana sisi tumeanza, kuna wengine watakuja kufanya vizuri zaidi yetu.
Nimesimamia vya kutosha, nikawaahidi tutajenga zahanati, kweli tumejenga, lakini nikaahidi kwamba nitasimamia tena sekondari ya mtaa, manake ya kata tunayo hapa, lakini kasema tutasimamia ya mtaa, na tumesimamia. Tumekarabati madarasa na tumejenga madarasa, na mpaka sasa muda wangu unavyoenda kuniacha, nina boma la ofisi ambayo liko kwenye renta tayari.
Katika upande wangu, cha kwanza tumeona katika eneo la shule lilikuwa ni dogo. Tumejitahidi tukishirikiana na wananchi tukanunua nini eneo, tukapanua eneo likawa eneo zuri la kutosha. Unaona, tulikuwa hatuna uwanja wa kujenga hata ofisi ya serikali ya mtaa, tumejenga. Kwa maana hiyo ni jambo la kujivunia sana, na mambo mengi tumejenga vyumba vya madarasa, unaona. Kwa hiyo na hata ile hali ya amani imekuwepo, hakuna yani hata huu wizi mdogo mdogo ni wa nadra sana.
Kwenye kata yetu ya Hanyanguku tulina diwani wa Shigongo kubantu tumushangilie. Uko kata yetu ya Hanyanguku tulina diwani wa Shigongo kubantu kwenye kata yetu. Kwenye kata yetu ya Hanya tulina diwani hayaga, tulina diwani wa Shigongo.